Yenye utaona hii. Angalia mapepo nalala na yeye. Usione kama ni mchezo inakuanga, sio ni pepo nalala na yeye. Majini kilala wewe sio mapepo nalala na yeye. Hiyo ni mapepo nalala na yeye. Angalia tena nalala na yeye. Unaona hivyo na usiku. Fanyeni vile mnafanyanga mkienda. Unaona vile nalala mapepo nalala. Wewe unasemanga watu hawalalishwi na mapepo. Angalia hii ni mapepo nalala na yeye. Kwa barabara. Na toa hiyo majini. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Angalia unalala na yeye. Huko kuna kama au wewe. Wewe enda msee kama unaenda. Unachekacheka nini uangalie watu huko? Hii ni serious case. Natoa hiyo jini ya kulala na yeye. Ile mwanaume ni yeye maanisha, unaona Mungu anakamata. Toa hiyo sio. Huwezi kataa kuolewa. Kuna mtu amekuoa usiku, ndio maana uolewi. Kuna jini imekuoa na huwezi toka. Joshua huyu ndiye anaweza ikaitoa. My friend.
Amen.
Na watu wamejificha hapa tu wanacheka na wao wanalalishwa usiku na mapepo. Umeona inalala na yeye hapa direct. Iwaonyeshe iko na nguvu. Ango yako sio mjinga, anakuwekanga jini yake lala na wewe ndio usiolewe. Kama wewe ni mwanaume unapewa msichana usiku lala na yeye na hujui, hutawahi oa na watu wanajua kwa kwa kwela. Lazima nyota ya ndoa ifunguliwe. Mapepo imelala na yeye hapo kwa barabara. Msichana mmoja anaitwa Kitunguu pale. Alikuwa anashikwa kwa barabara tukitembea hivi, anawekwa chini, anatolewa nguo, wanalalisha na yeye hapo. Si umeona hii? Majini lala na yeye. Kila mtu ako hapa na ameruhusiwa jini lale na yeye. Mwenye amekurushia utalala na yeye leo kwa nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kama ni mwanaume amekutupia ango yako na utuma majini ilale na yeye kwa jina la Yesu Kristo.